We watu wangu, nawaambia Kanyari amepea huyu msichana 50,000. Marion Naipei mwenye alikuwa exposed na Opande James. Imagine amepewa 50,000 na Kanyari. Na Kanyari hapa anasema, when the world is against you, church should be there for you. For we all know that Jesus come for the sinners. 50K for you. We amepewa hizo pesa ajaamini, ndio huyu Marion Naipei ona vile ni mingi. Ona walai amepewa na Kanyari, ndio huyu akiwa na Kanyari. Sasa wale watu wenye mnasemanga oh, tumeenda church sijui nini, hizi ni pesa zenu. Sadaka yenye mnatoanga my friend, Thanksgiving, tithe, zote ndio hizo amepewa. We Kanyari amempea 50,000 manzi, na akampea zingine 30K. Zote toto zimekuwa 80,000. We ni kama Kanyari anataka Mary Naipei. Ni kama anataka kumuoa. Ni kama Kanyari alipendezwa na hiyo kibwenye. We vile ilikuwa imenyolewa ilikuwa smart my friend. Kanyari aliiangalia hivyo akasema, eish, hii haiwezi nipita, lazima nitaionja. Kanyari alisema ataonja hiyo kitu. Na unaona amepeana pesa. Pesa ya Kanyari haiwezi enda bure. My friend, nakwambia hiyo kitu itachimbwa. Kitu ya Marion Naipei itachimbwa. Hizo pesa mtu hawezi pewa bure. We Kanyari ni mwanaume. Kanyari ni mwanaume my friend. Eh? We wanasikia uzuri. Ona vile amemshikilia anasema oh my God, I wish tungekuwa tu in a private. Oh my gosh. Eish. Kanyari ona vile yani anasikia ni kama hiyo ni ile kifua ilikuwa ya Abraham. Angalia tu. Kanyari sahi anasikia mautamu. Sahi aliona kitu iko safi. Hebu oneni vile anasikia utamu. Oneni. Oneni vile anamwamusha. Guy. Ona hizo zote ni pesa anamumwagia. Hey, huyu demu amemwagiwa pesa. We unasema nini? Amemwagiwa pesa taslimu. Nyi mna, ndio hizi siwadanganyi. We? Na Wakenya hapo na wao wanasema nini? Haya. Sherehe loading pantless. Birds of the same feathers. I prophesy that you'll end up marrying her. God bless Prophet Kanyari. This is the definition of man of God. Go and sin no more. That's Jesus. Go, girl, walk high, look back no more. The next episode of the saga continues. She should then forgive that gentleman so that he doesn't lose his livelihood. To the other guy will be left with his foreskin alone. Oh boy child. Plot loading, she's the next big thing. 50,000 is a good indeed. In addition, get her her counselor. I like Kanyari, he grabs every chance that's come his way. It's evident the prophet loved what he saw. We all know how it's gonna end. Before you reach to your destiny helper, you must suffer. Unatukanwa, unaibishwa, unatemewa mate, utakaliwa, but who is God? Weeping may remain for a night, but rejoice comes in the morning. Cheers to the Daddy Kanyari. Marion, now you should thank Opande for changing your life. This gonna be a trend now. Ladies, who next? Hizo pesa ungelipia needy student instead of giving her to go and buy black label. Breakthrough comes like a thief. We cannot unsee what we saw. After Opande and Mosiria, here comes Kanyari. This lady is going through a lot. What world was against her? People are always judging Kanyari for everything. God bless you. Sinners judging another sinner for sinning differently. She now qualifies to be the next Nairobi Women Rep. Uniting Kenyans looks like a good deal. Public viewing was performed. Crocodile tears. These are our three tens.
50K is equal to 5 million panties. Even God is in heaven is just laughing. Comedies everywhere. Invite me too, the world is against me. Only call women for repenting, Jesus. Which churches you call that business entity of yours church? Prophet Kanyari, God bless you. Next, transform and marry her. 50K for what? Was she after money or after? When people see you are awarded these days. Was it necessary to tell us about the 50K you are offered her, really? Mko na mchezo sana nyinyi. Hiyo pesa inaweza fanya kitu poa, don't misuse. Na Prophet Kanyari ni kama boy child, unanga shughuli na yeye. Nyuma ya tent lazima aangushiwe, we all know this. Sasa bwana mwambie hiyo pesa, chukua kidogo, nunua shibuguyu. Hii pesa yako inakuanga legit kweli? Wow, watu wanaomoka virahisi huku nje. Leo ukitoka kwa nyumba usifae, We ogopa Kenya. Saa hii ameomoka juu ya immorality yenyewe. Kenya ni rehabilitation center kubwa sana, na yule mzee Opande ni kuteseka tu. Sasa huyu nani na TikTok amejaza picha? Unataka kasusu? Hii kanisa ina mambo, sio haha, sio wa club TikTokers wa mlengo. Kampuni ya leo Podo imtafute. Asante sana Papa Kanyari. Wewe ndio unafaa kuitwa jenerali. Ataenda kulewa kisha aanze kusema mimi nataka wewe. Shenzi, mnapenda kukula wenye hawana namna. Karibu kila mtu amefanya tabia mbaya, ni vile there was no recording. Nobody is perfect. All will be well, girl. Opsa hii amevaa. God bless you Kanyari. Kwani umeendea hiyo 50K na ulisema utaki. Kumbe kutovaa suruali mtu ataomoka. Hata mimi kujeni mnirekodi nimesota. Huyu unaweza kumtumia kupiga content kama ya kuperform miracle ama mpango ya kando. Tunamjua. Umempea aende alewe nayo. Mimi sitakuwa nalipa sadaka na unapatia walevi. Mungu anakupenda. Kama mi, enda kuiva ujitulize roho. Kanyari nipee hiyo pesa hata mimi. Hii ushakula. Hiyo ni ujinga. Mtu ana suruali alikuwa sherehe, anaambia Opande ashike mrinja. Sasa anahurumiwa nini apewe 50K? The world has come to an end. Atumie hii chance vizuri juu hii Kenya kusaulika ni rahisi sana. Shida video haitoki kwa mawazo tukimuona. Hata kama watu huchukia Kanyari, he has humanity inside the heart. Huyu ameomoka tu hivyo. Ukimalizana na yeye nisukumie. Enyewe wewe ndio mzai wetu huku Jiro. Shukran kwako dadi. Na hivyo ndivyo Kanyari amepata mtu. Kanyari atapita na hii. Wacha sasa niende niambie my sister atolewe nguo yote na ashikwe video ndio tupate pesa. I thought if God come for sinners, then both the lady and Opande fall in that category. Ilikuwa lazima mchukue picha bana. Na umenyima Kawira rent. Wenye mnacheka Saints, how is heaven? Ni sherehe kubwa sana pale weekendi. Na hivyo ameokoka. The girl is not a sinner, she was just asking for Murinja and nothing wrong with that. By the way, I'm single and with her.
And I want her. Na uokoke uache kutembea matako tupu. Ni kama tutaanza hii challenge sasa. Tuache kushikashika miti. God bless you, Kanyari. Our God can never abandon her even when everyone else is against her. It shall be well. Huyu hata ataombewa hawezi acha pombe. Kidogo kidogo atakuwa ambassador wa kampuni fulani. Na mlisema huyu ni 22 years. Kanyari haki pia mi nipe direction. Achaneni na Opande sasa, without him angepata hizo pesa. Hizo katalipia. She has sold her soul to the devil. Mko sure amevaa haha kanisani? Uliangalia kama ako na panti? The wages of sin is death. Hapa ni mani wahenga waamini. Mkae chini mujue vile nitamit na Kanyari. Haka kataomoka juu ya kuonyeshana nyash. Hizo atakunywa zote. I'll start walking naked, hata mimi nipewe 50K. Ai, kwani suruali itanizuia kuwa rich? I'm done with panty. Si unafanya deal na msupa anitoanisha hata oruari anirushe nje ya gari nichangiwe walai. Pesa iko Kenya, my friend. Na amefaa mheshimiwa ama bado ako tu kama chura? Lakini aibu bado iko. Hata mimi nitatembea, aha, nione kaa nitaomoka. Ulijikataa mwenyewe, dressing poorly. I wonder what were your intention? Mulisema hii church ya Kanyari ukuwa wapi? Woye, pole kamama. Na hivyo ndio amepata pesa ya Nyota phase 1 and 2. More blessing, Pastor Kanyari. So guys, what do you think about hii pesa ya Kanyari? Kanyari mtaanza kumuingililia pia mkimwambia hiyo pesa hajampea bure. Hebu tupatane kwa comment section sasa.